Chemsha bongo ya siku ya leo msikilizaji, ni kwa watu ambao wanapenda ukulima. Good morning Africa. Chemsha bongo ndio hii bana. Kwa watu ambao wanapenda ukulima, leo mimi niko na nyinyi. Unafahamu kwamba fursa ya biashara ya kilimo kwa sasa, ama wewe unaangalia ukitazama biashara ama ukulima unaudharau. Watu wengi bado wanaona kilimo kama kazi ya kijijini, ili hali ukweli ni kwamba kilimo ni biashara yenye mzunguko mkubwa wa kifedha duniani. Sio kazi ya kijijini peke yake. Kilimo ambacho nakiona hiki ukidharau, kilimo kina umaarufu sana. Kilimo ni utingo. Kilimo ni uti wa mgongo jamani, wa taifa lolote lile, kwani kinaongeza usalama wa chakula kwenye nchi, kinatoa ajira, ni uti wa mgongo. Ukisikia wanakueleza kwamba kilimo ni uti wa ugongo, hakika kilimo kinaongeza usalama wa chakula kwenye taifa lolote lile. Wanapoona wakulima wako wengi wanalima, wanajua taifa haliwezi kuwa njaa. Kitu cha pili kwamba kinatoa ajira. Hapa tunachemsha bongo. Kitu cha tatu, kinakupa uhuru wa kifedha. Hicho kilimo ambacho nakiona ukidharau. Fikiria hivi: unapotumia mbegu bora, mbinu sahihi na masoko yenye uhakika, shamba lako linaweza kukupa faida zaidi ya ofisi yoyote uliyowahi kuota kuwa ndani. Shamba linaweza kukupatia fedha kuliko ofisi yoyote ile ambayo unaota kuwa ndani. Hii ndivyo fursa ambayo unaweza kuwa nayo wewe kama kijana. Uko mjini lakini vijijini kuwa ukulima unaufanya. Na hata ukiwa kijijini usipende sana kusema unataka kwenda mjini. Kuna watu wako Amerika na wanafanya ukulima Kenya, Tanzania, Uganda. Hii ndiyo fursa ya leo. Anza kuangalia bidhaa ipi sokoni ina mahitaji makubwa, lakini upatikanaji unakuwa ni mdogo. Kuanzia mboga mboga, matunda. Unaona watu wanaenda kwenye Tanzania kutafuta machungwa, wakipeleka kwenye taifa la Kenya ya Nairobi. Matunda, mimea ya dawa, hadi ufugaji wa kisasa. Kila moja ina nafasi yake ya kukupa mapato makubwa. Unaweza fanya kilimo cha mboga mboga, nyanya, pilipili, vitunguu. Kinaweza kuanza kwa mtaji mdogo kulingana na ukubwa wa shamba lako. Fanya kilimo cha matunda, parachichi, maembe, kokoa, kilimo cha miti, ndizi, nanasi. Mara nyingi kinahitaji tu mtaji mdogo. Na kiwanja chako kinakaa namna gani? Weka pale miche zako vizuri. Yeah. Wewe umepanda parachichi, umeweka pale miche ya parachichi, umepanda parachichi zako pale, unaona kama unafanya upumbavu. Hapana. Fanya kilimo cha mazao makubwa. Inaweza kuwa ni mahindi, mpunga, mihogo, karanga, maharagwe, soya. Unaweza fanya ukulima wa ufugaji. Fuga kuku. Fuga kuku. Wekelea pale ng'ombe zako, mbuzi, kulingana na eneo lako la uwezo wako na mtaji. Nunua mazao na uza kwa faida. Unaweza ukawa unanunua tu kwa wakulima na kuuza kwa wateja, au katika soko kununua msimu na kuambatana na msimu wa mavuno. Utapiga sana hela msikilizaji. Ukweli wa msingi ni kuwa matokeo makubwa kwenye kilimo si tu kuhusu kiasi cha mtaji. Unaweza amua kupanda miti na ukasubiria kwa miaka mingi sana. Yaani hiyo ni long term investment. Isikusumbue kichwa. Unatembea umesota sota lakini uko na kitu. Kilimo ni kilimo. Waweza kusema kwamba ati ukulima ni wa wazee. Bwana, wazee ndio wanakula peke yao ama paka vijana? Piga mahesabu, ndio maana kuchemsha bongo asubuhi namna hii.
Wacha kutafuta kazi kwenye ofisi ambazo labda hawezi kuzipata. Utatembea, utachoka, utakuwa frustrated, utaomba, utakuwa omba omba kwa muda mrefu sana. Amua tu kujikita kwenye kilimo. Utapata pale chakula chako, utalala usingizi pasipokuwa na mawazo na maisha yatasonga. Ya ofisi ikikuja chukua, changamka. Isipokuja bwana. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.